What's up, my people? It's another crazy show, Hapa Creative Corner. Now, today we are going to discuss some of the various challenges that are facing comrades, especially here in Chuka University. Now, welcome to our show, and I'm here, I'm Winnie Praise, and we have
Yeah, I'm Steve Collins. Yeah, Steve O.
And here we have David mmoja tu.
Kabisa. So leo tunataka kuongelelea zile challenges macomrade who face. You see, unajua watu wanaonanga msee ako campus and they're like, yo, umefika and all that.
Hivyo sasa.
People don't know that, yeah, sisi watu tunapitia, we are also human beings and we pass through a lot of challenges.
Yeah, that's very true by the way.
Kabisa.
Naweza kumbuka vile nilikuwa high school. Nikisikia tu mtu ako campus, mi najua huyu msee ako juu, amefika, ako destination man.
Amefika.
Wacha ufike huku uone saa giza tu, unaona ni mateso pia.
Bana.
Aya, aya, aya.
Yeah, so campus manze, campus it's not easy, it's not easy vile watu wanasema. Steve, hebu sasa tuambie your life like iko aje as a comrade.
Yeah, hapa campus. Wow. Nakwambia maisha ya comrade. Mi naona eri ile maisha ya kuwa mtoto ile ya nursery. Ile unamkanga ukijua chakula iko, then mamako anajua unakula nini breakfast, lunch na supper.
Man, everything.
Hii sasa hiyo unajua bana, kwanza budget, comrade kupiga tu budget.
Yeah.
Mimi nachukuanga 2 hours ndio nijue nitakula nini.
Kabisa, inafika evening ni 6, hujui kule nini.
Eh.
Saa zingine umebaki na 30 bob kwa M-Pesa. You're like, what am I going to eat?
Alafu another problem inakwanga shida si maybe uko na do lakini saa hii pesa utashindwa utumie aje.
Yani budget yenyewe ku budget.
Kupika kudecide unakula nini, so difficult.
Unajua, I'm really wondering nyinyi watu mnasema nini. You know, men, okay, you don't need a lot of things to survive.
Ah, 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 ah,
Steve, mimi Dave, I need to make my hair, I need to make my nails, I have a skincare routine.
ah, ah.
Nafaa kufanya shopping, vitu za madem, chakula bado, nguo bado. Of course nikitembea hapo ndagani I'll be like, damn, ile dress inakaa fiti, I must buy. So inahitaji tu mtu akuwe na budgeting poa ndio survive hapa campus. Sasa wewe unapitia nini sana sana shida yako?
Yeah, that's very true. Mimi niko na shida mingi campus. I have a lot of problems here.
Like what?
Ay, mazee, kuna time inafika nimesota.
Unasotaje? Unasota?
Kuna time inafikanga nimesota buda.
Una kitu.
Buda, hadi nashindwa kufika class.
Sasa mbona usifike class?
Sasa uende tu class after class. Ah, mi kusota ukisota mi naweza enda class njaa, but after class nafuata, najua tu na mark tu mtu mmoja huyu lazima nakula kwake.
Utaenda class njaa?
In my mind najua naenda kukula kwa huyu, so niko tu na yeye, oh, unajua nani, niko tu Winnie, Winnie, unajua nani?
Usikii kuna comrades wanalalanga wanapikanga saa 6.
Saa 6 usiku ama
Ukipika saa 3 unasikia mtu amebisha, yo, umepika nini leo?
Yeah, that's normal by the way.
hiyo ni uchoyo, hiyo ni uchoyo.
Steve.
Mimi napikanga saa 6 lakini si juu ya uchoyo.
Man. Steve,
Napikanga saa 6 juu saa mtu upike saa 1, saa 2, saa 3, mbona inafika time ingine bado uko na maboys wako,
unasikia?
Yeah, so by the way, comrade anafaa kupika from saa 5 onwards.
njaa pia iko.
Saa 5, saa 4, saa 4 ni mapema to me.
Weka saa 4, weka saa 4. Kula na mashetani.
Okay.
Hiyo ni uchoyo.
For me, saa 4 ni mapema sana.
Hiyo ni uchoyo. Hiyo ni uchoyo.
Uchoyo aje, uchoyo aje.
But anyway, mimi okay, mi napikanga saa 4 because I spend much time on my TikTok and all that.
Sasa Winnie unapikanga saa ngapi?
Napikanga saa 4, but sasa si ati juu ya uchoyo, but ni vile life iko campus.
Uko na timetable ya chakula ama you just come up with an idea leo nakula hii?
No, I don't have a timetable. Like nakwanga tu, okay, leo I feel like eating pilau, rice and beef and all that. Sasa kwanga timetable.
Now for me here, shida inakuanga kudecide nakula nini. I can take two whole hours.
Bana, hiyo pia inakwanga stress.
I can take 2 whole hours kudecide what am I going to eat.
Me the whole night. Hadi nilale njaa. Nistukie tu yani I have not eaten anything.
Alafu nasema ati basi nimejiokolea hiyo usiku sasa.
Nasema tu tomorrow is another day, we try again.
Na hiyo nalala kweli.
Na watch, I do watch films a lot.
Alafu kuna kwanga na hii shida ingine. You see, when your parents sends you money, sijui unakwanga tu na ile akili like hii pesa imemtosha food na nini tena nafikirianga.
Wanakuanga wanasema food, then they do normally think about food pekee, then wanajua so the money wana the money unafaa ununue nayo chakula, then kaina ingine like a pocket money.
Pekee.
Na imagine sometimes wengine wanatumiwa as low as 500.
Man, and una survive aje?
So how do you survive with this Pesa for almost a week na hujanunua mafuta. Nyanya siku hizi wanauza sijui ni 50, ina vary from 50 to 70.
Kabisa.
Kitunguu ndio hiyo ijaishuka 70. So wacha tuambie 500. 500 najua nyanya imeenda na 70, kitunguu ndio imeenda na pia 80. Mafuta hujanunua, ili ununue mafuta poa ni ya 200. Umebaki na wanchwani.
Bana.
Wanchwani utakuwa nayo kwa nani?
Hiyo inafaa usurvive nayo the whole week.
Alafu sasa Steve, walevi ka sisi sasa.
Ah, mimi silewangi.
You guys mnalewa.
Mimi usiniite mlevi mzee.
Eh, mimi silewi.
You know we rely on parents.
Ah, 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 ah.
Na mkumbuke leo ni Friday.
Lakini kulewa pia ni lazima.
Leo ni Friday lakini saa mimi namaliza show naenda nilale bana.
Leo ni Friday.
Ah!
Eh.
Sasa bado space hiyo ama koko.
Kulala, Steve najua hizi lala.
Mimi
Friday Steve alale.
Yeah, in short maparo pia inafaa ikange kwa budget yetu, they are refreshment, man.
hulala like yeah, kuna sherehe hizi vitu lazima ufanye.
Kuna swimo, kuna vitu mob.
Yeah, so hiyo ni kitu ingine pia inatu waste huku parents manze.
Like kazi si kukaa kwa nyumba.
Parents wakikutumia do, like wanatuma fixed for food.
Food, nothing.
Wanajuanga for food, nothing else.
Food, hakuna kitu ingine. And you see, kuna wenye watumii wifi, they don't depend on wifi, lazima wabuy bundles.
Yeah. Bundles.
Unaamka asubuhi, unapata class rep typing. Class ya kwanza ilishapita, haujaenda class.
Daudi typing, Daudi typing.
Ah, then
Unaona class ati class ilikuwa saa 1 ati ulikuwa umelala una bando.
hujaenda unalala, una bundles.
Alafu pia unajua ukienda class, classmates watakublame. Mara oh, you pinned uli information ilifika late.
Ati yo ulipin meso late, kumbe class rep hana pesa na yeah.
Ni kusota manze, ni kusota.
Alafu tena kenye pia mimi naona inakuanga shida, naona wazazi sasa, tuseme pesa umetumiwa ya kusurvive, we Daudi uko na dem
Yeah.
Eh, dating sasa.
wako sasa how will you treat a girl na hiyo pesa?
Azi, zi, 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 Steve, zi, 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 zi.
Kwanza nasikia wasee waliachana period ya Valentine sana.
Mi sina dem.
Hiyo juu ya
Mtu kama mimi juu sasa ni Valentines na date comrade mwenzangu.
Uliacha.
Sasa ajani surprise ananiambia ati hana do, amemaliza HELB. Seriously.
Sasa
Na maua zilikuwa zinauzwa hapo 50-50 na gani?
utamuelewa juu sasa mimi naye utamuelewa juu sasa pesa saa zingine anajua hizi vitu ni vitu maisha.
Hakuna kitu kama hiyo. But mi husemanga mostly the men in campus ndo huteseka sana, like who struggle sana.
Yeah. Juu yeah,
Yeah, that's
Juu
men don't struggle a
very
unajua mimi ni dem, nikipigia dad sai, "Dad, I need some cash," ata consider atakuwa like, nisipopatia huyu mtoto wangu pesa ataenda kutafuta
lot. This she will do something bad. Ataenda tafute in other ways yenye itakuwa really desperate.
kabisa. So by then mnaonea huruma sana.
Mi naona wanaume ni tujikaze ama mi nitaanza kwenda mjengo, nitaanza kwenda mjengo.
Eh, man, wanaume wanateseka sana.
Mjengo.
Siku hakuna maclasses nitaanza kwenda mjengo. Hiyo naona wanatengeneza sijui nini wapo. Nene niambie foreman, leo sina class usikie. So ni tu hapo hadi
But yeah, most comrades naona wana survive in different ways.
yeah.
Kuna mademu wanauza hizo majewelries, kuna mademu wanauza hizo machapo and food stuffs.
Yeah.
Kuna machali, kwanza kuna kijana mwingine mcute hapa juu ndani ushamwona anauza omena na wiu.
Ya watu huyu mwenye anakuanga na bike. Kuna mwenye anakuanga na
Anauza omena na wiu.
Anyways, mi pia niko kwa hiyo biz ya lolo, man.
bike anauza omena ndio wote. Umeanza busy ya lolo?
Anauza lollipop.
Nafaa hivyo msee.
Niko kwa hiyo biz ya lolo manze.
So tukupromote sahi.
Huku campus kama wewe si, yeah,
Outthink usipofikiria vitu huwezi survive kwa urahisi.
utateseka sana.
So ulianza busy ya lolo lini?
So me I'm actually surviving on lollipops.
You are surviving on lollipop.
Cause my parents, manze wananiangusha.
Mbona? Okay, but they try though.
Siwezi rely on my parents to provide everything.
Try. They have tried.
Hiyo nitakuwa nimeumia.
Yeah. But hawakuangushi, si ndio?
Sasa mtu kama mimi, mtu mwenye siko so much into juu mimi tuseme nakwanga kinda impatient.
They are trying, they are trying.
Nienda hapo na samosa na smoky nimeanza biashara. Steve, hakuna mtu mwenye amebuy tangu asubuhi. Nitashtukia nimekula zote.
Utazikula, huwezi fanya biashara. Sasa mbona ukule smoky zako?
Nitakula. Sasa si wataki kununua na hizo ni food zinaweza haribika.
Like you must be ready, ukuwe patient enough na uongoje customer. In as much as umekaa hapo for 3 hours ama the whole day, najua tu kuna watu watajitokeza, they will buy your stuff. So a business inataka roho. Kama una roho you can't do business.
But in short, mimi message naweza sema to our parents manze, mtoto wako kusurvive campus is really really tricky.
Huwezi. Yeah.
So at least you should consider so much. Huku hivi wa aki ni ngumu kusurvive.
But again, it depends on the level of education of your parents.
Aje sasa?
How does the support depends on education?
If kama your parents hawakufika campus, they don't know what's happening here.
They don't have the experience.
Yeah, actually.
Hawaku experience this life. So unajua ni ngumu sana kuwa convince.
And then the most painful thing, unapata kuna wazazi, when HELB comes, I have my friends who testify that mimi HELB yangu ikifika inaenda kwa mzazi direct and then the parent anatuma.
Ninakuja kwako.
It's not fair.
Yeye ndiye anadecide anafaa kutuma. So si nini, next time you can change ukifanya
No, no, no.
But again guys, hapo kwa HELB, hiyo story ya HELB bana, hapo government haikufanya fiti.
Hiyo story ya HELB, hii pesa.
How can a lady, msichana wa campus anapewa 30,000, atafanyia nini?
Na analipa fee ya 5000.
Hey, we
Atafanyia nini? See, like I think hapa
Mbona mtu apewe
ati ni mob ama ni kidogo?
government, it's too much, it's too much.
ni mingi?
It's less, Steve.
30,000 is a lot of money.
Imagine
Mbona mtu, yeah?
Hey.
a lady being given 30,000.
30,000 na analipa fee ya 5000, kumaanisha anaweza toa HELB yake
Sasa sikia, yo sikia.
Dem unajua ni mtu ako na boyfriend, anaweza rely on her boyfriend.
alipe fee na baki na 25,000. Yeah. Hakuna wazazi.
Anaweza ishi na boyfriend yake. So mbona apewe pesa mingi hivyo?
Dave, kuna some of us who are independent ladies.
I know, we know, we know.
See, the 30,000 I'm going to buy a wig, I have to buy maybe kama ni msee anatumia skincare products, manguo, ati useless.
Yeah. Very useless things. Useless things.
Must you wear a wig?
Useless things.
Must you wear a wig?
Very useless things.
Umetoa wig China, umetoa wig Australia, 5000.
Sasa
Must you wear a wig?
okay, I'm not necessarily basing on the wig thing, but
Actually, a wig costing less than 50,000 is a fake wig.
hakunanga
Someone once said that. Yeah. So huwezi sema wig. Okay, so why buy a fake wig worth 5,000 yet someone else is there suffering?
Me,
Mimi naona government inafaa tu
so here I think gava
hakuna government, we really appreciate you.
haifai kupea ladies help.
Kwanza inafaa
Or wakipewa wanapewa
wawapee, lakini wasipewe sana.
no.
Leave alone the
kiasi tu.
Mtu kama mimi napata 25K and it's really very,
ladies.
That's too much.
ni kidogo.
What are you doing with 25K?
Leave alone the ladies. Mi naona si ati there are also men. The men from the other side, you know where I'm talking about, the other side, those people from that side of our man.
Which side? Which side?
Yeah?
I'm not understanding you.
The side of the president, people from president's side.
Steve, sikuelewi.
Okay.
Bana, hao watu bana, acha tuseme tu kweli. The people wanapata almost all of them. The least person hiyo group anapata 27.
Oh, yeah. Unajaribu
Ameshafanya analysis.
Kalenjin.
kusema government na ina nini?
Yeah, they tend to favor
Hakuna.
Kuna tribalism hapo kwa disbursement.
some, yeah, hapo kwa HELB disbursement.
Okay, so back to the main thing sasa ilikuwa challenges tunapitia.
Okay.
Yeah.
Kwanza tumesema ni msoto, of which maybe the parents viewing or watching, it's not enough. Yeah, we spend, but at least they should adjust.
No.
Another thing ni hiyo nini, kushinda njaa. Man, unapata comrade anakuja class, kitu alikunywa asubuhi ni uji and hiyo ndo anashinda nayo. Inafanya atembele tembele marafiki zake and all that.
Winnie, hapo umeguzia Steve sana.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Si ati ameniguza ati ya uji.
Hiyo story ya uji imeguza.
Okay, I'm sorry.
Mi si ati kwa si ati napenda uji.
I didn't mean to mention that.
But I don't, si ati nakunywa uji pekee.
Na omena.
Omena tududu na sikuli, tududu na sikuli.
Omena ni tududu.
Omena na tududu, mi na sikuli tududu, but uji I like uji 'cause mi naona uji it's something energetic.
Alafu sasa nyinyi ndio mlikuwa mnakataa stori za madem kupewa domob.
Na madem nao
Nyinyi
Yeah, that's very true.
wapewe pesa mingi.
si nyinyi ndio you are complaining tunapewa domob and you're also the same people complaining that tuna date wa babas. It's for money.
Yeah,
The lecturers and all that.
For money, so
ladies wako na advantage. Wako na advantage.
Aje
Wanaweza like dem anaweza kuwa na sources mingi, like sources Play Store anaweza toa do mingi.
sasa kama gani?
Vile umesema hapa wa
Gani?
Wababas,
baba.
Ah, ah, sijasema sasa tuna date wa babas.
wazazi, HELB. Imagine unapewa pesa na wababas, wazazi, HELB. Sisi unajua mtu kaa mimi, HELB yangu nigawe zingine ziende kwa fee, HELB yangu sijui nifanye nini. Sasa, si saa pesa inakuwa tu imeisha.
But sasa si okay, hiyo ni kenye mademu wengine hufanya. Like kama hawana enough source of income, they tend to do, yeah, other ways, and that's one of the way hiyo ku date older men than their age.
They look for other ways. Yeah.
So another thing, it's just kind of okay, let me just call it prostitution. Unapata madem, they They involve themselves in such kind of habits bora wapate do. Juu yenyewe unapata dem maybe hana wazazi or maybe she comes from a very humble background.
Exactly.
Maybe hana boyfriend ama boyfriend ni comrade. Comrade huyo boyfriend wake pia anategemea wazazi. So unapata ameinvolve herself into such things na si poa bana. So hizo ni challenges zenye tunapitia hapa campus. Men, it's not easy.
Mingi sana.
We, acha nikwambie kitu. Unajua ni si wanaume ndo tunapitia challenges mingi.
Mbona unajitetea?
We go through a lot of challenges.
Like what? What specifically?
Kwanza huku campus ni white tunaficha.
Aje?
Unajua unaweza ni white tunaficha wewe.
Unaficha white. Na mimi nimevaa white.
Ama do ya pool, ama pool mnalipanga mkicheza?
Unaweza, yeah, pull pull.
Do ya pool saa achana do ya pool. Do ya pool.
Na ya mtura jioni.
Unaona hiyo sign inaitwa una manage pesa yako. Do ya pool hiyo is main stuff. Sasa shida inakuanga comrade anataka afanye venye tu tulisema, anataka afanye vitu zake kivyake, anataka spoil dem wake. Kwanza mi naona hii mambo ya kuspoil dem and whatever, saa zingine it's good but there are limits, na kuna time unaona tu sahii na I'm down, baby girl anafaa kuelewa kitu kaa hiyo.
Ah, mi sielewi anything.
Steve, una spoilingi manzi yako.
I do spoiler. I do spoiler.
So you got money.
Aje?
No, not that I have money, not that I have money.
Rich kid, tajiri. Eh.
The enough I have, we can eat it, si ndio? But si ati sasa
Basi unajua dem hata elewa hiyo.
anafaa kuelewa juu sasa mi I'm not working. My parents pia they not hawafanyi, si ministers waibe pesa kwa serikali.
Then stop dating. Stop dating and invest in yourself.
Why do you think I'm not dating? Juu unauza lollipop.
Ako single.
Juu unauza lollipops.
Sasa utaki dem akule lolo yako.
Zi,
Pesa yako ya lolo utaki.
nikiweza endea dem sahii, niko na unajua mi ni hawker wa lolo, natembea na lolo kila mahali.
Na lolo.
So nikiendea dem si obvious itakuwa nimejipina kilolo changu na nauza uza.
Sasa anauza
Dem aone huyu
Sasa umeenda
lolo.
ni bwana anauza lolo.
kumtetea
Ah!
Huyu chali anauza lolo, atakuwaje chali yangu?
baby girl mumunya, una baby girl mumunya.
Ataona ni kama nimesota, sina do.
Sasa it's a kind of me naye siwezi kuwa afraid of kama I'm doing something yenye inaniletea income na nikose ku approach msichana. That's my life, that's my hadi kana nauza mafi ya kuku na uzia
Hata kuuza makaa, hata kuuza makaa.
No, Steve,
watu kwa nini? It's my life na ninaniletea income.
approaching si shida. Uta approach mpoa lakini saa
So ile ati amegundua unafanya this kind of business akuaje? Bana enda. Mimi namwambia enda bana.
ladies in campus are after money. 90% of them.
No, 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 no.
And if I don't have money,
Kama
Let me tell you one thing.
kanyaga.
una then
Let me tell you one thing. In short, date your standard.
Exactly.
standard yako utapata wapi?
Date your standard. Kuna mademu wataitikia venye uko.
Wako kuna tu mtu atakuelewa na hiyo kuuza lolo yako. Kuna mtu atakuelewa.
Unachoma, unachoma.
But now Steve, you know what?
Ngori.
Uta realize hiyo standard wako si type yako.
Mbona as long as ni
In most cases your standard si type yako.
Eh, inakuwaga ina by the kori. Kwanza una criteria dem.
Oh, so mtu anaweza kuwa standard yako ni ile
Huyu mwenye lifestyle yake ni juu hapa.
Namwelewa. Ndio type yako.
Huyo ndo type yako, lakini saa
Na standard ya chini si type yako.
lakini wewe sasa hujiwezi kisote.
Sasa utadu.
So hiyo kaa tu peke yako na hiyo lolo yako. Mimi naona tu mimi mzee, jiinue tu. By the time utaona lolo imekufikisha mita 1, wewe achana na lolo, enda usake dem. Mimi naona alafu hii mambo ya ati look for money women will come. Wanakuja kufanya?
Hiyo ni ufala. Hiyo inakwanga tu
Anakuja kufanya? Nime struggle peke yangu, anakuja kufanya?
Eh, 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 eh.
hiyo ni ufala.
No.
No. Kama unakuja, kuja mapema, we strive together, we survive, tuteseke, tujengane.
Men were actually no. Steve, Steve, we are in the 21st, 25th century. 21st ama 25th, 20, 21st century.
Hadi mimi niko huku 21st. Yeah.
Right now, hakuna dem you will never find. At mimi, we start from zero.
You will find, you will find.
Steve, I'm here. Okay, example is this.
Me, I still believe love is still blind.
I'm here doing journalism.
Yeah.
I'm striving to have my degree.
Yeah.
And then unaniambia ati mi niko na degree, we uko chini bado, and you love me and all that. You want me to date you tuanze from zero.
Sasa tuanze zero, si uko na degree?
Sasa unataka kula degree yangu?
Mbona tuanze zero tena?
Hakuna kitu kama hiyo.
Already you have a degree.
Yes.
Hakuna.
Already hadi mimi niko na something.
No.
Like kwanza.
Hakuna, Steve, men were created.
So wewe upendi kuinuana.
Okay, napenda kuinuana. Actually, I love a relationship that all of us strive.
Yeah.
But I don't believe so much in the 50 to 50-50 thing. Ati utoe 50 nitoe 50.
Una believe 80 80 20 and you are created to help us.
No. Men were created to provide. To eat your money.
Okay. No, you are created to
To eat your money.
When you can ebu answer his, ebu jibu hii swali yangu.
help us. Help us.
And
Unasema men were created to provide.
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 Then why were women created?
To help you eat your money.
No, money did not exist when God created a man.
To help me with my money.
Money iko sahi.
Money haikuwa there.
Hakuna. Hakuna, Steve.
So mi naona basi, so mi naona about surviving in campus hii kitu yote. Mi naona about hiyo dating, if you can't manage a girl, achana nayo.
Stop dating. Full stop.
Yeah, if you can't manage, achana nayo.
I beg.
Na msichana pia asikuje kwa relationship in a way that anataka kila kitu kutoka kwako.
Ah.
Atakuwa bure na stress.
Lakini
Yeah, but then there's guys, I've heard of so many cases of comrade committing or committing suicide.
Yeah. Yeah.
Unapata boy alipenda dem, yeah, dem alimwitikia when they were wakiwa chini, like when he had nothing.
Yeah.
And then this lady amekatiwa na mse ako na do. And then the lady aache huyu mse aende huyu mwenye ako na do. These guys commit suicide.
Yeah, so anajiua like sasa inakuwa ako depressed.
Wanajiua, they're like, na unapata huyu msee
huyo ni fala, huyo ni fala tu.
si huwezi
Like mapenzi
Huyo ni fala.
jua, huwezi jua.
unajua hujaipenda mtu.
Siwezi jiua. Mi siwezi jiua,
Huwa ananga
Anapenda
siwezi jiua juu ya dem.
feelings, huwa ananga feelings, roho yake ni ngumu kama ananga feelings huyo.
That one can never happen. Mi nauza lolo, hakuna dem anaweza nitaka. Siwezi jiua juu ya dem.
Mi pia siwezi jiua juu ya dem, lakini dem anaweza kupea stress. Like sasa unajua
Hey.
Aje sasa.
women we do love sana. Mi acha niseme tu kweli.
Ati men azizi.
Men don't love.
Men don't love,
Men don't love.
Ah.
men do what?
Men don't love.
So mnaonanga ati we are heartless.
Men, no.
Ah, but if men are heartless, basi mi si heartless. Yeah. So ladies outside there,
Even me, I'm not heartless.
Okay.
I'm not heartless.
Men, lakini men hawapendangi by the way.
What do men do?
Ladies fall in love.
Ah, what do you do? You are a man. What do you do?
Me,
We najua unanga feelings. Ni ngumu kama ya mawe.
So,
I've been around you. I know you.
sasa,
How you treat women.
that's how to survive in this world.
but that's it's okay.
That's how to survive in this world.
So utakuwa na watenda tenda tu kirukaruka. Eh?
That's how to survive. Usipatie dem roho yako.
Wase hiyo sasa si already tushaingia kwa relationship.
Yeah.
We are in campus. Tumeshaongelea shida zenye tunapitia campus, like kusota, kuinama and all that. Now tumeingia relationship. We are now, most of us are in our 20s, 21, 22, early 20s.
Early 20s. Oh, yeah, sema tu early 20s.
Unajiexplore, unajijua.
You are still young.
Hapo ndo sama feelings so kuwa you are like umekrasha huyu, umependa huyu.
Yeah.
So relationship ina matter sana, and the relationship also affects human, you see, ni human beings.
Yeah.
Yeah.
Boy anafeel akishafika campus I must have a lady, lady anafeel akishafika campus I must have a guy.
Yeah, that's very true. I totally agree with you. Totally agree with you.
Sasa relationship pia ina matter sana.
Unakumbuka ukiwa high school, ukiambiwa na yule muda wako wa math. So Mari, wachana na hawa watu.
So there are ladies in campus. Ati watu wakikuja inaitwanga aje?
Bana!
Funky.
This funky stuff.
Yeah.
Mtu amewa wasichana umekuja unaambia no. Bana Usinde, I have a teacher Usinde used to put us in class hadi kwa nini ati bana read pita utapata wasichana wako campus.
Don't leave them. You will go to campus. Hakuna.
Sasa hii wasichana wako. Mimi hadi
Wengi, mi tangu nikuje sasa sijui niko tabia, hakuna, wako wengi but hadi morali imeisha.
wasichana ni wengi, wasichana ni wengi, lakini sasa ili upate tu mwenye ako serious. La mimi naona wasichana wengi hawako serious kudate campus.
Mi sasa unajua sahii nime give up in love.
Ya juu venye umetendwa.
Nime give up in love.
Bro.
Mi naongoja tu saa dem anikujie.
Utangoja na hiyo lolo yako.
I'm waiting for one to come for me.
Hata kuja tu kama uko na kitu, my friend.
Utangoja na hiyo lolo yako.
And I believe one day kuna mmoja tu atani approach aniambie, "Hey, hey, handsome, handsome.
Ndoto ya mchana, my
Handsome.
Can we?"
friend. Hiyo ni ndoto ya mchana.
Ota tu.
Hiyo ni ndoto.
Wewe ni kama uliota ukimumunya lolo so unasikia ba una ujai nini?
That's, huh?
Ujai pea demu hizo lolo zako.
Mnasikia kuna wimbo yenye mnalimba, kuna mnalimba tafuta pesa, mwanamke ajilete mwenyewe.
Hiyo ni biashara, bro.
Ah, yezi.
Tafuta pesa.
Sasa tunatafuta, lakini mwanamke kaa amekuja kaa niko na pesa already, haiwezi nipanga sasa.
Sasa relationship, alafu mnakumbuka wase mkiwa high school.
Pesa.
Sijui ilikuwa tu shule yetu ama nini. Ile ni kuna wenye walikuwa wanakuja kuaktia. Wanasimama, mimi niko UN, I'm doing this course. Mademu wanakufia hizo mavitabu vitabu.
Hizo mavitabu, hizo mavitabu.
Oh.
Bana, unaona demu nakufia.
Sasa hao madem, mi hao madem sikuwahi wakufia.
Mbona?
Juu mimi nilijua hakuna venye wako. Ah, mimi sijaamini hao wademu walikuwa nakuja hapo.
Hakuna haja.
Au saa zingine wengine hadi hawako campus.
Steve, let me advise you about this campus thing.
Eh? In what way? Eh?
Hey, manze, campus ni mateso tu.
Campus.
Ah, hey,
Mateso si mateso.
Life here is difficult.
unajua kuna high schoolers watawachi stuff.
Life here is difficult.
But okay, tunaongea reality, but sasa yenyewe ni difficult though.
Si difficult in as much.
So if kuna high schooler fulani tu somewhere ako na dream ya kufika majuu, wanaitanga campus majuu.
Ajitayarishe.
Aya, majuu, wewe ninaenda.
Eh, ajitayarishe. Unarudi
Ni furaha inakuanga ni furaha bana.
ushago kwa like
Ah, acha watoto wafurahie bana. Acha wakuje waone.
Wakuje wainame huko
Usiwaibie siri.
Steve ako like Steve akirudi home, mimi niko Chuka University.
Don't spoil for them the scene. Lakini wangejua venye
Angejua venye unainama. Ikafanya hadi nika regret venye nilikuwa nimeheshimu ma TP, teaching practice ama nini.
na ni wao.
Mmoja anakuja na kuchapa na kuwekelea, ungejua venye analala njaa campus.
Kwanza
campus.
Eh,
campus naye
Unajua bora uko campus, you are everything. Ukirudi kwa ile village yako,
they respect you.
hata kama uendangi class.
They respect you.
they respect you.
They see you as a role model. Wangejua Friday kama hii ni kijana kichwa imekuwa juu juu.
Another thing, campus sasa tunaongelea tu challenges bado that are in campus.
We are still in challenges.
Shida ingine inakuanga kurelax. Sijui ni mimi tu ama nini. Okay, I work hard. I need to have a degree and my aim is to have a first class honors.
Yeah.
So kuna kuanga na relaxation ingine hapa. Hausomi, CAT inakuja ama exam. Unaanza kukopi.
Kazi ni kuamka, kukula, kulala,
Eh, bana kutembea CAT imefika ama exam.
unashtukia kazi imekuja.
So mtu kama mimi niko na biz yangu.
Kijana anajipinda simu yake.
ChatGPT.
Niko na biz yangu daily business.
Utasoma saa ngapi?
Hii ya kuuza lolo. So unajua sina time ya because I have to sell my lollipops
Uta
Ndio
to survive.
usurvive.
usurvive.
Bana.
Mtihani haitafanya usurvive.
So unajua sina hiyo time ya kufika class.
Eh.
Na kusoma.
Sina hiyo time.
Uliachanga kuenda.
Class class.
Nyinyi ndio watu wa oh, nisainie.
Exam ikuja unapata hivi na ChatGPT.
Siku zote.
Eh, bana.
Lakini mimi naona hao watu pia hawezi kufukuza. Hiyo ni uongo.
First class in theft.
Hawezi kufukuza shule. Ati 3 3 3 ati 3000 3 what? Inakuanga 1000 academic days.
1,000 days.
But
Ili wakupee bana
That's roughly
inakwanga tu in short usome tu.
wanakuambianga tu work hard.
umesikia mtu amepewa sasa issue.
Mimi sijaiona. Hiyo inakuwa labda umepiga.
Sasa na advice watu wafanye makosa ama nini?
Siwaambii hivyo lakini mimi naona ili upewe 1000 days labda upige VC. Lakini sasa VC utampata wapi? So mimi naona hao watu wamepewa 1000. Mimi naona ni chuki tu fulani ama ni like fulani amemuonea, lakini this regular things bana, si kila mtu ni mwizi Kenya.
Me honestly sijasikia any student amepewa 1000 a suspension ya 1000 days.
Hadi prezo.
Sijasikia mtu kama maybe ni
Hakuna, but let's not confuse these people. Wacha tu wa work hard, kila mtu aende class and kila kitu itakuwa sawa.
Sasa in short mmeamua hiyo is your relationship.
Mimi naona don't date.
If you're not ready, don't date ama nini?
If you don't have enough to support both of you, don't date. If the lady can't support you in any way, don't date.
Sasa lady ana support aje?
but again guys,
Si, like sasa nikwambie.
Sasa ngoja jibu hiyo.
Wacha ameniuliza venye lady anakusupport. A lady can support you in this way.
Na support aje sasa? Wow.
Sahi, we want to go buy something kwa nyumba yetu, si ndio?
Yeah.
I can give out like 500, utoe hadi 200 ama 300. We do the budget ya nyumba juu kila mtu atakula.
I beg no.
A lady can support you in a way that if you are down in any way anakuinua.
How? Sasa nakuinua aje bro?
So mwanaume, we also need people, ndio maana
Wewe ni mwanaume.
Na story
you are created to be helpers.
Okay, emotionally I can help you.
hujaongelea story ya Kinembe, Steve.
Financially you must also help me.
Emotionally I can help you.
Financially.
Steve, hujaongelea story ya Kinembe.
Yeah? Eh? Sio ni lazima tu, kwani can you date for nini?
Eh, yani sasa hivi mnaweka tu wazi hivyo. Hiyo ndio main aim.
Wait, yo, can you just date for, kwani si are we brothers and sisters?
We're not brothers, by the way.
Bana, mbona sasa mtu akue kwa nyumba, kwani ni maridadi, ni picha?
Eh, na itabidi.
Anyway, me honestly speaking, mimi,
Mimi siwezi kuwa na dem na kuwe picha kwa nyumba ati wewe unamuona, oh baby you are beautiful nini. Nipe hiyo kitu nigongange bana.
yeah, so your aim for dating inakwanga gani then?
Kwani iko nini?
Ask him.
Aim yangu companionship.
Eh?
Nipate mtu anaweza nisaidia, mtu tunaweza jengana. And hizo vitu zote kukulana is part of the thing.
Kulala.
Kujengana aje, Steve?
Kuinua, kujengana, like naweza kukufunza, like naweza mfunza.
My friend, you are still young, soma.
Tufanyane
Honestly,
But inakwanga fun though, mnaenda ndagani, mnabuy sukuma ya 10 bob, watu wawili mmeshikana.
assignment. Yeah, unaweka kwa hiyo bag yenu yenye mlibuy last sem, mmeweka kwa nyumba.
Eh. Ubamba though, ubamba.
It's great, my friend.
yeah, so anyway, having someone that you love,
You should do that.
It's fun.
Yeah.
it's so good.
Yeah.
Na imagine, I always imagine that.
But watch out.
I imagine that juu sina mpoa, I imagine.
You imagine how they enjoy that life.
Yeah, so yeah.
Hadi me, I do imagine.
But sasa nyinyi men pia, you guys are cheating a lot hapa campus.
No, we don't cheat, no.
Sasa sijui ni competition ama nini. Ndio uko like mkipiga story, si unajua nilishakula ule dem, sijui nini nini. You guys are cheating a lot, man.
Story za Mbogi na zinaishanga kwa Mbogi. Wewe umewahi sikia hizo story?
Ah,
Hadi unajuaje story za Mbogi?
najua mnaongeanga.
Ah, no, we don't normally talk about. Ukiona tunaongeanga tu main chick, hatujaongelea mambo ya main chick.
Umeshika mguzi.
Main chick. Main chick. Kwanza wakikatia, ukiona Mbogi imekatia main chick, jua huyo si main chick. Huyo si main chick anajulikana, unasema huyu
Eh!
Nasikia maneno yako, nasikia
usiguze.
Siguze.
maneno yako.
So what can you tell Dev who is not dating and me who am not?
Usiguze huyu. Dave, you should find love. People should find love out there.
Where will I find this love, my
Na
It's around there, around the corner.
friend?
mimi, what can you tell me?
You are not dating.
You, what are you looking for in a man? Why are you not dating?
Mimi, I need a guy who can pay my bills, who can take care of me emotionally, financially.
Hmm? Now stop there. You won't find. Stop, stop. You won't find. So you,
Will make me crazy.
You have
what I will tell you, just continue being single and independent. Hakuna mwanaume atakulipia bill sasa kama
anasema ako na bills.
Hamna.
kasi mbaba.
Ah, sitaki mbaba though.
So just be you, be yourself.
Sasa uko na bills gani to be catered for?
Na you next.
Okay, sahi, okay, sasa umekaa na issue ya rent ama nini, hizo ni za wazazi. Vitu kama my nails to be done, my skincare, my hair.
Why should you work on your nails?
Ah, nini dem.
Bana yenu
So tuna summarize this stuff.
So let's
Eh?
say mi ni chali yako. Mi
For hiyo ni example.
Example.
nakupenda tu natural. Nakupenda tu hivyo natural.
Why the nails? Why the nails? Unataka kunigwara usiku ama nini?
Sitaki long, sitaki nywele inafika kwa
Unataka kunigwara usiku?
Ah, ah,
haga huko chini.
Ama hiyo time ya umenishika choke me daddy, umenishika, umenikaba na nails.
Ah.
Hey, you want to kill me?
ah.
Steve, unajua time unakuanga on fire, unaelewa?
Naelewa.
Unajua hiyo time hata kama unadungwa aje, unadungwa aje
Kwani tunaenda kutumia nails ama?
Sasa watu
Lakini
utasikia.
tunatoanga nails anyway.
you should invest in your lady. So in short, those are the main challenges that comrades face in campus.
Yeah.
Kusota, kuinama, relationship challenges, pressure to read, saa zingine ndo first born inafaa usome uokoe kwenyu and all that.
Yeah, exactly.
So this is just a shout out to our parents, guardians wenye wanatupenda. Manze, check on your daughter or son akiwa campus because we are not, tunapitia mengi.
Yeah. But they just don't know. They just don't know.
Wasadore, tunapitia mengi sana.
But I think
Mama them to consider parents should do something.
Thank you very much for tuning in into our podcast today. It has been a really amazing show. Don't forget to subscribe, to share, and to like the video. And mgoje video ingine to our next episode, which is going to be a very large and entertaining topic just kuhusu comrade life.
Wait, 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 wait.
Yes.
Comments the floor.
Bana, mcomment mtuambie nini mnapitia nini.
yeah. Guza hapo, share, like, comment, subscribe, Elite Media to the world.
Yeah, man.
Thank you and bye.
Yeah, we love you.
We love.